Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Na mtazamaji, kwa mara ya kwanza yule ambaye ni kiongozi wa chama cha Wiper, namzungumzia Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, ameweka wazi kwamba muungano wa Azimio la Umoja haujaweza kugawanyika. Lakini wengi wa Wakenya wamekuwa wakijiuliza mbona Raila Amolo Odinga na Kalonzo Musyoka siku za hivi karibuni kila mmoja anafanya mikutano yake kivyake. Lakini hii leo akizungumza Kalonzo Musyoka, ambapo ameweza kuhutubia wanahabari, ameweka wazi kwamba bado Azimio wako pamoja na wanaendelea kushirikiana kwa pamoja. Lakini Kalonzo ameweka wazi kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanasema kwamba Azimio wameweza kugawanyika kwenye makundi tofauti, na hata hivyo Kalonzo ametupilia mbali taarifa hizo. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba mtazamaji, kuna ukweli kwamba huenda muungano wa Azimio la Umoja umeweza kugawanyika, ambapo ukweli wa mambo ni kwamba sasa Kalonzo Musyoka ametangaza kwamba ataweza kuwania kiti cha urais ifikiapo mwaka wa 2027, na pia tuliweza kushuhudia Raila Amolo Odinga akiweza kuzindua shughuli ya kuweza kuwasajili wanachama wapya, ambapo wengi wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba kuna uwezekano mkubwa sana kwamba 2027 huenda Raila Amolo Odinga akaweza kuwa kwenye kinyang'anyiro. Na pia tuliweza kushuhudia yule ambaye ni kiongozi wa chama cha TAP Kenya, namzungumzia Eugene Wamalwa, aliweka wazi kwamba pia yeye atakuwa kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi wa mwaka 2027. Na pia ishara nyingine ya kuonyesha kwamba muungano wa Azimio la Umoja umeweza kugawanyika ni kwamba siku za hivi karibuni tumeweza kushuhudia kwamba sasa Raila Amolo Odinga anafanya mikutano yake kivyake na hawezi akaandamana na yule ambaye ni kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka kama hapo awali ambapo tulikuwa tunashuhudia walikuwa wanatembea wote pamoja. Na hii ni ishara kwamba sasa huenda muungano wa Azimio la Umoja umeweza kugawanyika, lakini Kalonzo Musyoka anasema bado hawajaweza kugawanyika. Ningependa tu kuweza kupata hisia zako na maoni yako kuhusiana na taarifa hii, na kama hujaweza kusubscribe, naomba tu uweze kusubscribe, na pia kama hujaweza kushare, hakikisha kwamba una share ndani ya Bambika Media 254 ili uweze kupata habari motomoto pindi zinapotukia.